Tubariki nacho na atupatie taufiki katika yale ambayo tutakayosema, na atuondolee kila ambacho kwamba ni la kuharibu makusudio ya kikao kitukufu kama hichi. Alhamdulillah, tumekaa tutadaras al-Quran al-Karim. Ma jalasa qaumun majlisan yatadarasuna fihi al-Quran illa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa nazalat alayhim as-sakina wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Fadla za vikao za Qur'ani ni nyingi sana, sote tumezipitia. Al-i'tina bil-Quran al-Karim, jambo la kwanza tutakayoenda kuangazia ni kwamba neema ya kushughulika na Qur'an al-Karim. Kwa wakati kama huu sisi tunashughulika na Al-Quran al-Karim, tunarembesha sauti zetu kupitia Al-Quran al-Karim, ambapo kwamba kuna wenzetu wengine ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia bahati kama hii. Saa hizi wanashughulika, sauti zao ni nzuri mashallah, lakini hazikuwa ni zenye kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika kila kiungo cha mwanadamu kitakuja kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Zote zitashuhudia, ni ndimi zitashuhudia, ni mikono itashuhudia, ni miguu itashuhudia, na sauti zetu hizi ambazo kwamba tuzitumia zote zitashuhudia, ima alaina au lana, ima zitakuwa ni ushuhuda juu yetu sisi au ni shuhuda kwetu sisi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mbona watawaambia ngozi zao, mbona mmeshuhudia juu yetu? Zile ngozi zitasema zilizotutamsha sisi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ametamsha kila kitu, si kwa khiari yao. Na hizi sauti zitatamka na kusema kwamba zimetumika kwa njia inayotakikana ya kumnusuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutetea dini yake, au zimetumika kwa njia ambayo kwamba ni ya kumnusuru shetani na awani wa shetani. Mola tuepushe sote na mpotoko kama huu. Al-Quran al-Karim katika athar ambayo kwamba yapokewa ni kwamba yule ambaye kwamba atakuwa amepewa Al-Quran al-Karim wa dhanna anna ahadan u'tiya khayran minhu faqad bakhasa ma ataahu Allah. Yule mtu ambaye kwamba atakuwa amepewa Qur'an kisha akadhania kwamba kuna mtu amepewa kitu ambacho kwamba ni kina thamani zaidi juu ya kile alichokuwa nacho yeye, itakuwa amekitweza kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekithamini, kwa sababu hakuna jambo kubwa ambalo kwamba mja atatunukiwa nalo zaidi ya Al-Quran Al-Karim. Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari alipokuwa akisoma na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipata kumsikiliza, hakuwa na habari yeye, bali alikuwa Mtume anamsikiliza bila yeye kujua. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwambia kwamba nilikuwa nimefurahi ama nimefurahika na sauti yako, akasema leo ningelijua la habatu tahrira, ningelichonga ile sauti kwa namna inatakikana. Hii yote ni kuonesha fadla ya kusoma Qur'an kwa sauti nzuri, kwa sauti nzuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, haya masala ya kusoma Qur'an kwa maqamat ni hukumu yake ni nini? Vipi wanazuoni wanazungumza vipi swala kama hili? Kwa sababu kama mukallaf, mtu ambaye kwamba ni baligh aqil muslim, watakana ujue kila jambo unalolifanya hukumu yake katika sheria ni nini. Wanazuoni wametofautiana, wengine wamesema ni haramu, wengine wamesema ni jaiz, wengine wamesema ni jaiz lakini kwa shuruti, wengine wamesema ni makruh. Sisi tushike hapa ambapo kwamba ni jaiz lakini kwa shuruti. Hawa wanasema kwamba ni jaiz lakini kwa shuruti, wametoa sharti takriban tatu zimepokewa kutoka kwa Ibn Hajar kama sijakosea. Wanasema sharti ya kwanza ni kwamba yule ambaye kwamba atasoma Quran kwa maqamat, an yutqina ahkama at-tajwid, awe na itqan katika masala ya hukumu za tajwid, awe na itqan katika masala ya hukumu ya tajwid, kwa sababu fujo zote ama ikhtilafu yote inayotokana, ukiona wale wanaopinga watu kusoma kwa maqamat na wale ambao wanaunga, zile ikhtilafu zote ziko katika hapa, katika kuchunga Ahkam at-tajwid. Lau zingelikuwa zile ahkamu tajwid za chungwa zinazotakikana, basi wale wanaopinga wangekuwa ni wachache sana, kwa sababu yule ambaye kwamba atapinga kwa kwamba maqamat ni alhan musiqia, kwamba ni naghma za kimuziki za tarab wa ma ila dhalika, kila msomi anayesoma, sawa atakuwa yosoma haram, sawa atakuwa asoma popote kule atakaposoma, yeye amesoma kwa maqamu kwamba ni katika maqamat, arafa dhalika au lam yarif, sawa amejua au hakujua. Na hapa ndio katika takriban, kama sijakosea, ni Zad al-Ma'ad, mwanazuoni Ibn Qayyim ametofautisha, asema hukumu yake yatofautiana. Mtu ambaye kwamba atakuwa amesoma ile Qur'ani akawa akairembesha sauti yake akasoma kwa maqam muayyan, lakini hakuwa yuwajua kwamba yani hakuwa ni mtu mwenye kuzitafuta zile maqamat akazisoma. Tufahamiana, yani mathalan ana al-faqih qara'at al'an, nimesoma, ukiniuliza shekhe, sijui nasoma hukumu gani, tamam. Mathalan mwanazuoni akasema hii haina shaka kwamba inafaa. Khilafu iko kwa wale ambao kwamba watakuwa wanazitafuta zile makamati na kuzisoma. Sasa hawa wameruhusiwa na baadhi ya wanazuoni, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe ni nini? Ni ku ahkamu tajwid kwamba ziwe zenye kutungwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika Sahih Muslim, Sahih Muslim tarjama ya ile hadithi ya Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari alipoambiwa na Mtume, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, ameweka katika tarjama babu istihsani tahsini sauti fi tilawati, mlango wa kupendekeza kurembesha sauti katika nini? Katika kusoma Qur'an. Na ile hadithi ambayo kwamba man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Hizi ni baadhi ya adilla ambazo kwamba wana jigamba nazo ambao kwamba wanasema kwamba inafaa, lakini kwa nini? Kwa sharti. Sharti muhimu zaidi ni hii ahkamu tajwid, na ingependekeza zaidi kabla hatujajipamba na maqamat, tujipambe na fani ya ahkamu tajwid. Kwa nini? Kwa sababu ahibati fillah, alfunun mutanawia, fani masomo ni mengi sana, lakini uzuri ni kwamba kuna masomo yana A na Z na kuna masomo yana A hayana Z. Pamoja, kuna masomo yana mwanzo na mwisho. Nahwu, marfuat, mansubat, majrurat, majzumat, wao ushimaliza hapo ni ism na fi'l na harf, yani ina A na Z. Ukichukua Ajrumia leo ukashereheshewa na mtu ambaye kwamba anaifahamu vizuri, yakfika, yakutosheleza. Tajwid kadhalika ina A na Z. Fani ambazo kwamba mathalan haziishi, fani al-fiqh humalizi wewe, kila siku kuna nazila, kila siku kuna jambo jipya ambalo wewe unataka usome, ufanye bahthi, ulijue. Lakini tajwid leo ukisoma ukaijua mwanzo mpaka mwisho, hakuna bahthi mpya itakuja wewe kwamba kuna masala fulani nataka pia usome. Mimi nishamaliza, nilichukua kitabu cha ahkamu tajwid nishamaliza, ushafunga chapter. Kwa hivyo ni masala hasa ni kitabu ama ni fani ndogo sana. Yaanza na ahkamu nun sakina, ahkamu mim sakina, almudud, altafkhim wa tarqiq, ushamaliza kila kitu. Tuhfat al-Atfal, Al-Jazariya, vitabu kwamba ni vichache ama vidogo ambao kwamba kwa majlis mawili matatu. Nakumbuka katika siku katika masiku tuliwahi kwenda Makina pamoja na mjomba wangu Sheikh Abdul Fattah, akashika Al-Jazariya. Tulianza kuanzia asubuhi kusherehesha, tulipofika pale saa 4 takriban saa 5 alasiri kwa Al-Jazariya ishamalizika, na wale kuhudhuria wote wamefahamu na kuifanyia itqan. Kwa hivyo ni fani ambayo kwamba ni ndogo min janib an-nadhari, katika upande wa theory, yani kujua kwamba an-nun as-sakina ikija baada yake ghain hukmu al-idhar, hiyo ni theory umejua. Lakini katika hukumu ya tatbiq inahitajika jambo linaloitwa talaqi, mapokezi. Qur'ani ni katika jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliahidi kwamba ataihifadhi.
Na katika kuhifadhi kwake Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuhifadhi zile hurufu zilizoandikwa peke yake, bali amehifadhi hata namna ya kutamkwa zile hurufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi Qur'ani hata namna ya kutamka zile hurufu. Ndipo pale kukawa na ijaza, ndipo pale kukawa na sanad ya kutoka hapa mpaka ukafika kwa Asim, kutoka kwa Asim ikaendelezwa mpaka kwa mani Abdullah bin Mas'ud, kama ni Abu Musa al-Ash'ari, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyoisikia. Wal akhdhu bitajwid hukmun am hatmun lazimun man lam yujawwid al-Qur'ana athimun li'annahu bihi ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala. Kusoma kwa tajwid ni fardh lazim. Kwa sababu gani? Kwa sababu li'annahu bihi li'annahu wa hakadha bihi ilayna wasala, na hivi ndivyo ilivyofika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipokea kutoka kwa Jibril, akaipokea kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Kwa namna ile ile, leo ukienda wewe ukasoma talaqi ya Qur'an kwa namna inayotakikana, utaona usomaji wako wewe na usomaji wa yule aliyoko Masri na usomaji wa yule aliyoko Suria na usomaji wa yule aliyoko Saudia ni wa ule ule. Tofauti ni ndogo sana, tofauti ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu imepokewa kwa namna ile inayotakikana. Kwa sababu mtu aweza kusoma Qur'an, tunaweza kusoma madrasa Qur'ani kwa maana tukapitishwa zile, tumefundishwa kuunganisha hurufu, tumefundishwa kuunganisha hurufu, lakini ile talaki yenyewe yatakikana uisikie kutoka kwa shekhe na shekhe akusikilize kuanzia Fatiha kitab mpaka khatima kitab. Ndipo pale upatiwe ijaza, upatiwe sanad ya kwamba huyu yasluhu lilqiraati wal iqra'i, yuwasuluhu kusoma na kusomesha, fi ayi qutri nazal, katika mji wote ambao kwamba atakuwa ni mwenye kushukia. Kwa hivyo Quran ama tajwid, ahkamu tajwid ni sharti muhimu sana kwa yoyote yule ambaye kwamba atashughulika na masala ya qiraat Quran, kusoma Quran sawa kwa maqamat sawa bighairi maqamat. Na ni fani ndogo kama tulivyosema, hasatan ukiweza kupata shekhe ambaye kwamba ana sanad, jaribu at least soma kwake juzu amma peke yake, soma kwake juzu amma peke yake. Ukiweza kuongeza Suratul Baqara ni sahali, kwa sababu Qur'an ni ya karibu, aghlab al-ahkam zinapatikana ndani ya sura, ndani ya juzu amma. Ukishajua kufanya tarqiq ra katika juzu amma, utajua kuifanya tarqiq ra katika Isra. Ukishajua kufanya tafkhim ra katika juzu amma, utajua kufanya tafkhim ra katika Al-Kahf wama ila dhalik. Hivyo at least utakuwa una mwelekeo, una kitu ambacho kama kitakusukuma kuweza kufika pale ambapo kwamba unahitaji. Hukuweza kudiriki yote, diriki kile kichache ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukutunuku nacho. Baadhi akhta, hatuwezi kusema ni akhta, mashallah, yani Quran imesomwa, tumefurahi sana kwa nagma zilizosomwa, usomaji uliokuwa ukiendelea, lakini tutapenda kufanya tambihi ala baadhi akhta ambazo kwamba ziliwahi kutoka hapa na hapa. Kwanza tujaribu kufanya itqan katika al-isti'adha wal basmala, katika al-isti'adha wal basmala. Ukisuluhu huku na kwingine utasuluhu. Al-isti'adha ni a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Khata kubwa ambayo kwamba hutokea zaidi hapa ni ikhtilas na mad. Ikhtilas tumesema ni kuipatia haraka nusu haraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu, ile hamza sijaisikia ile hamza, kwa sababu tumesema tajwid asili yake nini? Ni i'ta'u kulli dhi harfin haqqahu, ni i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahiq, kuipatia kila harufu haki yake na mustahaq. Haki ya ile hamza ni uitamke a, a'udhu, wazi. Ukisema a'udhu billah, hamza hujaipatia, kwa sababu hamza kutoka wapi? Makhrajul hamza aina alhalq, hamza kutoka halq, kutoka kwenye shingo a. Na ukitaka kujua makhraj ya harfu yoyote, itie sakna ile harufu au itie shadda. Tamam.
Itie sakna au itie shadda. Mfano utakujua makhraj ya hamza ya siruna, ya utaipata kama iko aqsa alhamza. Utakujua makhraj ya dad, ipatie sakna, ad utajua inapotoka, au ipatie shadda, wala dha wa hakadha. A'udhu billahi minash shaitani. Khata ama mulahadha nyingine ni kwamba madda, ukivuta ile madda kwa zaidi ya kiwango kinachostahili. Mad, kuna mad tabi'i na mad far'i. Mad tabi'i hukmuhu ama haquhu ni harakatan. Mad tabi'i haki yake ni haraka mbili. Ukisema a'udhu bil, mashallah, sauti nzuri, lakini umekosea. Ma tuko pamoja, sio? Umemadi vizuri, maqamu mazuri, lakini si haki yake, sipo pale. Kuna sehemu ambapo wewe utaweza min algharaib niliwahi kuhudhuria sehemu mtu mad aljaiz almunfasil anaipatia haraka na mad alwajib almuttasil anainyima haraka. Mathalan mad alwajib almuttasil ni ile ambayo kwamba harfu ya madda ambayo kwamba itakutana na hamza katika kilima kimoja. Harfu ya madda ambayo kwamba itapatikana na hamza katika kilima kimoja. Mfano ailan faghna, ailan faghna, harfu ya madda ipatikana na hamza katika kilima kimoja. Hii hukumu yake ni 4 au 5 harakat. Sasa aja mtu hii asipatie, aseme ailan, kisha kule ambapo kwamba mfano ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, mad aljaiz almunfasil, wewe unaruhusiwa ima kufanya harakatain au kufanya 4 harakat. Hii uinyime harakati 4 harakat yake, upatie harakatain huko wafaa kusema harakatain, ukaipatia 4 harakat pamoja, yani kwenda aks, kinyume na ile inatakikana. Kwa hivyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah bismillah bismillah, ma a'taytahu haqqahu, hujatamka ba na sin pia ukipatia haki yake. I'ta'u kulla harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Sin itamke ina sakna, ipatie sakna, ina ba ina kasra, ipatie bas kasra. Bismillahir rahmanir rahim, hakadha. Baadhi almulahadhat ni kuvuta pale ambapo kwamba hapavutwi. Mathalan kuvuta haraka, kuvuta haraka, kuvuta haraka ni kusema a'udhu billahi, pamoja. Haraka ile ni fatha, haina mad, wewe ukaipatia mad a'udhu, tamam. Na katika makosa ambayo nimekumbuka sasa au kwamba hutokezea sana kwa wasomi wanaotuswalisha, hii mad tabii kuipatia haraka zaidi ya mbili. Alhamdulillahi rabbil alamin, nadhani tushasikia wengi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ngapi? Harakatan alalamin, tamam. Hii imekuja istinbat. Tamam, kuipatia haraka madda, kuipatia haraka madda. Nyingine ni kuipatia sakna haraka ama nisfu haraka. Fasuluki au azwaja, wallahu khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Azwaja, sawa, tuko pamoja. Azwaja tofauti, azwaja umeipatia katika kilima ambacho kwamba katika Qur'ani yajuzu fihi thalatha ashya, yajuzu fihi alharaka, yajuzu fihi alikhtilas, yajuzu fihi aliskan, wa qiraa tofauti tofauti. Inna Allaha ni'ma, Ya'idhukum bih inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih. Hii ni'ma yajuzu itie haraka kwa qiraat Hafs, yajuzu ipatie ikhtilas kwa Qalun kama sikosea, yajuzu ipatie iskan kwa Qalun na wengine ambao wamewafiki madhhabu yake ama qiraa yake. Kilima kimoja kinajuzu fihi thalatha ashya, kuonesha kwamba haya mambo matatu ni mambo matatu tofauti. Haraka ni haraka, ikhtilas ni ikhtilas, sukun ni sukun. Nikimalizia katika kupatia haraka mad ama kupatia ghunna mad, shifaul ul ushaipatia ile hamza ile dhamma umepatia waw, umeongeza tayari madda. Wazi. Shifaa'un linnas, shifaa'un tofauti, shifaa'un wazi. Hatuwezi kufanya ihsa ya yote ambayo kwamba yaweza kutokea katika akhta, lakini tumefanya takhfif katika makosa hukithiri sana kwa wasomi ni qalqalatu ghairi almuqalqala, hasatan harfu dhad, kuipatia qalqala harfu ambayo kwamba haistahiki qalqala, hasatan harfu ad-dad. Mfano wala tadribu tadribu, tamam, fala tadribu, dhad ina sakna, lakini ukipatia qalqala fala tadribu tadribu, umeipatia qalqala. Taban alqalqala ikiwa mwisho wa kalima na ikiwa katikati ya kalima, hii inakuwa qalqala sughra na hii inakuwa qalqala kubra. Qalqala sughra na qalqala kubra. Al-Imam Ibn al-Jazari amelakhisisha makosa yanayokithiri katika tajwid katika kitabu chake Tayyibatu ama An-Nashr fi Qira'at al-Ashr, akasema falaysa at-tajwidu bitamdighi al-lisan, falaysa at-tajwidu bitamdighi al-lisan wala bitaq'ir al-fam wala bita'wij al-fak wala bitar'id as-sawt wala bitamtit ash-shadd wala bitaqti' al-madd wala bitatmim al-ghunnat wala bihasramati ar-ra'at. Makosa manane ambayo yani tajwidi, alisifu tajwidi ya kwanza katika mwanzo wa Qur'an, katika mwanzo wa kitabu chake, kisha akaja kusema kwamba ukitaka kujua tajwidi haya sio kwamba katika tajwidi haya hayamo. Falaysa tajwidu bitamdighi al-lisan, tajwidi sio kuitafuna ulimi kama kana kwamba una chakula ndani ya mdomo wako ukawasoma kutoka kwamba kuna chakula ndani ya mdomo wako, si tajwidi. Mfano mtu ambaye kwamba atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kama kana kwamba ana kitu kiko mdomoni hula yeye tafuna tafuna, naam, shaitani rajim. Mtanisamehe, lakini mifano haya kwamba yatakuwa sivyo Qur'an inatakana kusoma na yale anayosoma. Kwa hivyo tajwid sio tamdhigh al-lisan wala taq'ir al-fam, wala taq'ir al-fam. At-taq'ir huwa at-tashadduq, kulazimisha kitu. Mfano taq'ir al-fam ni kujaribu kutoa sauti kutokana na halq na koo. Utaona watu wengi wenye baadhi wasoma waqala Allahu la tattakhidhu ilahayn, yeye hujaribu kutoa harfu zote, adhani tajwid ama kutoa sauti nzuri zote zitoka kwenye halq. Ilahayn ithnayn innama huwa, hiyo ndio taq'ir al-fam, kuzitoa sauti kutokana na halq. Wala ta'wij al-fak. Ta'wij al-fak ni kulemeza mdomo, yani kufanya imala, kufanya imala pahali ambapo hakufai kufanywa imala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Twani ile kwa hakihu uipatie mad, wewe umepatia imala.
Wahakadha. Wala bitawiji fak, wala sio kupotosha kama, sio kupotosha kama, yani usitie imala pahali ambapo kwamba hapastahiki imala. Wala bitar'id as-sawt. Tar'id as-sawt ni at-tar'id huwa al-ihtizaz, kule kushtuka shtuka sauti. Bismillah, kuna watu ambao sauti yao huwa utaiona ya click click kila saa inapiga sauti. Wala bitaqti'i al-mad. Taqti'i al-mad ni kukata madda, na hii wengi tuangukia katika adhana, haina neno, lakini katika Qur'ani la. Taqti'i al-mad ni nini? Mfano mad ambao kwamba wewe wala wazi, yani unaikatakata ile madda. Kule kukata ni kwamba watoka kwenye tabaka waenda kwenye tabaka nyingine, sijui itakuwa ni jawab kisha nini, sijui jawab ya kutoka kwenye tabaka kwenda kwenye tabaka nyingine bila ya kukata ile madda, ndio inayotakikana. Ukikata madda utakuwa umeongeza katika Qur'ani jambo halipo katika Qur'ani. Tuko pamoja? Mfano Allah, unaona sijui hamza ngapi zimetoka katika kule kuvuta ile alif, ambapo kwamba ukisoma kwa tabaka moja ama ukisoma bila kuikata ile mad utakuwa hujaleta kitu. Wala bitamkiti shad, hapa wengi pia huanguka. Wala kuvuta shadda. Madda iko katika harfu tatu, nuhia hamza, ama si hamza, afwan, al-alif wal waw wal ya, al-alif wal waw wal ya. Madda ni katika hizi harfu tatu, na katika ghunna, katika ghunna minanna unavuta, lakini katika shadda hakuna madda. Katika shadda mfano a'udhu billahi minash shaitan, umeivuta ile madda minash shaitani rajim, mafi wazi kwamba zile madda shadda hazivutwi. Wala bitatmini alghunnati, wala kuishika ile ghunna kwa sana mpaka kupitisha haki yake, kwa sababu ghunna haki yake ni harakatani. Katika kuvuta katika ghunna haki yake ni harakatani. Qamaran munira, ambayo ina ghunna ni harfu mbili, nun na mim. Sahibu tuhfa asemaje? Wa ghunna miman thumma nunan shuddida. Ghunna ni katika harfu mim na katika harfu an-nun. Ukimalizia mwisho ni hasramat ar-ra. Hasramat ar-ra ni kukata ra, kukata kuipatia ra, yani waipatia shadda mpaka haitoki tena ile harfu ya ra, huwa harfu nyingine. Mathalan bismillahir rahmanir rahim, umetoka kwenye ra umeingia kwenye wao. Tamam. Mara nyingine huwa ni harfu baina ar-ra'i wad-dal. Bismillahir rahmanir rahim. Quran ni basita, Quran ni basita. Ipatie kila harfu haki yake, basi utakuwa ushafanya tajwid. Ni hii ina fatha, ipatie fatha bila kuongeza madda. Hii ina kasra, ipatie mathalan, ambapo kwamba hazipatiwi ni ha ikija mwisho ikawa kabla yake kuna neno ambalo kwamba ina kasra, mathalan bih bih, asili yake ni bih, lakini utasikia bih bih bih. Hadha ni uko baina ya kasra na fatha, hatujui uko kasra, hatujui uko fatha. Fasal dhunubi ibadihi, dhunubi ibadihi, deh, hapo hujatia kasra wala hujatia fatha, uko baina baina ibadi. Akhiran, nimekula muda wenu mwingi kwa sababu tajwid tumesema hatuwezi kuimaliza katika daqaiq, lakini ni baadhi ya mulahadhat, na hakuna neema kubwa kama kujua kwamba sote tumeshughulishwa na Qur'an, sote tumeshughulishwa na Qur'an. Kusema kweli, wengi tunaona ndugu zetu bila kutaja majina, baadhi leo ni munshid, kesho tayari ashakuwa ametoka, ama ule ni shida yake yenyewe imekuwa ni bahari nyingine haya yani. Lakini alhamdulillah kwamba wewe umekuja mpaka hapa, wewe hamu yako ni kwamba Kama hii tufaidi nayo katika kusahihisha nia zetu. Kupitia Qur'an tufanya da'wa, kupitia Qur'an tupumbaza nafsi za umma, za waumini, twazistarehesha, tumfanya yule maamum awe atafurahi kuswali, awe atakuwa na khushu katika swala yake, sababu ni wewe. Lakini ukitia nia kama ile utakuwa umepata thawabu kama zile. Nikimalizia, Al-Imam Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba Qur'an peke yake kwenda kusoma ni dawa. Sayyid Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi, mmoja katika mqura wa hadha zaman, asema walikuwa siku moja katika khuruji yao ya da'wa, wakawa amekuja mtu ambaye kwamba ni mbishi, ambaye ni mulhid, mtu ambaye kwamba ni mulhid atheist, hapo yuabisha Uislamu na kila kitu. Akamwambia keti, kaka, akamsomea Qur'an. Aliposoma Qur'an, alipomaliza yule moja kwa moja moyo wake ukalainika, akakubali Uislamu. Akauliza ni dini gani nzuri kama hii? Hajaambiwa qala Allah qala Rasulullah, hajatolewa mhadhara mzima, amesoma Qur'an peke yake. Ndipo pale Mtume akauliza masahaba zake, man yusmi'uhum kalam Allah, nani ataondoka hapa aende akawasikilizishe tu? Hajasema nani atakwenda hapa aende pale Maka, aende Kaaba atoe mawaidha, la, anasema nani atakayewasikilizisha kalamu. Ndipo akatoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kwenda akawasikilizisha kalamu, kuonesha kwamba kalamu Allah peke yake ni da'wa tosha. Tukisoma ile Qur'an, sawa ni imam, sawa ni msomaji wasoma Qur'an, tia nia ambazo kwamba ni saliha, ambazo kwamba zitazidi kukuongezea thawabu zako maradufu. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba tulikuwa tumeyapata atutakabalie, katika yale ambayo kwamba ni hafawati, ni makosa ya hapa na hapa, kwa sababu sote hatujakamilika, atusamehe, atupunguzie, atusamehe madhambi zetu, atuzidi kutuweka, kutufungamanisha na Qur'an. Allah, Mungu atujalie ni min ahli al-Qur'ani wa khassati, atujalie min ahli al-Qur'ani wa khassati. Allahumma ij'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ishfi mardana wa afi mubtalana warham bihi mautana farij bihi humumana wakshif bihi ghumumana wasi' bihi arzaqana qdi bihi duyunana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.